Nairobi.
Mjini Kisumu, wafuasi wa muungano wa NASA nao walijitokeza kuandamana kupinga tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Kinyume na hali ilivyokuwa siku ya Jumatatu, maafisa wa polisi hawakukwaruzana na waandamanaji hao. Rashid Ronald anaarifu kuhusu jinsi hali ilivyokuwa Kisumu.
Haya ndiyo madhara yaliyosababishwa na maandamano hayo. Kundi fulani la waandamanaji liliingia kwenye duka kubwa la Tumaini katika mzunguko wa barabara ya Jomo Kenyatta Avenue na kuiba bidhaa kadhaa, ingawa baadhi yao walijeruhiwa na watu walioajiriwa kulinda duka hilo. Hoteli iliyoko karibu na duka hili haikusazwa huku wakila chakula chote. Huku hayo yakijiri, polisi walikuwa wanakabiliana na waandamanaji wengine katika maeneo tofauti tofauti hapa Kisumu. Maandamano haya yalianza mapema leo.
Kama wataki kutupatia tear gas, watupe tujilipue.
Maraga ndio kama tear gas hakuna, awalete mbamu. Kama tear gas hakuna, awalete mbamu. Tunataka tear gas.
Na Chiloba na Uhuru waende.
Chiloba lazima aende.
Gari ya maji. Kama kuna hiyo, ili turudi nyumbani. Tunataka hiyo gari ya kuoga. Hiyo gari ya kuoga napenda.
Wakiongozwa na viongozi kadhaa wa hapa Kisumu, walifika katika afisi za tume ya IEBC na walipoona kuwa polisi haingilii kati, wakaamua kuwarushia polisi mawe. Raundi ya pili ya maandamano ya kutaka mabadiliko kufanyika katika tume ya uchaguzi nchini yamepelekea uharibifu mkubwa hapa Kisumu, na wengi wanahofia kitakachotukia iwapo maandamano kama hayo yataendelea. Rashid Ronald, KTN News, katika